Kuna kitu kinajulikana kama imani potovu au cultism kwa Kiingereza.
Billboard yao hivi sio cult. Billboard yao ni kanisa, wanamwabudu Mungu. Lakini sasa kuna kitu ingine fiche ndani yao na utakuja kuigundua baadaye.
Hapa ni mahali ambapo unaingia katika kanisa ambalo lina vituko vya aina yake.
Hiyo kanisa ambayo nilienda na kumbe ni cult, haikuwa inasoma Biblia.
Edna alikuwa mojawapo kati ya watu ambao walikuwa wameingia katika mambo ya cult na ikamletea hasara kubwa sana, safari ambayo ilimchukua miaka 7 kabla kutoka pale ndani.
Hiyo sio maombi tu, hiyo ni vita. Na hapo kunaweza kuwa na majeraha, na akaniambia hiyo majeraha yakikuja uyakubali.
Jumapili hii anazungumza nasi kuhusiana na jinsi ambavyo alipitia katika maisha hayo na imani ya cult.
Kidogo nikajiona naanza kudepart kutoka niko juu na bado kuna mwenye the other me amelala kwa hiyo examination bed na kuna another me nina ascend.
Na hii ndiyo testimony yake. Karibu sana mchungaji katika studio zetu na thank you for coming.
Asante sana ndugu Paul Kagi na timu yako.
Yes.
Nashukuru sana Mungu hata ni kwa ajili ya kunifikisha mahali hapa. Yaani nimefurahi tu kuwa in an environment kama hii.
Amen. Na najua bila shaka tunapoendelea mbele your testimony, you know, MBCI, our main agenda is to transform lives. Eh?
Amen.
And I believe your testimony today, it is going to transform. Hata kama ni mtu mmoja, it is going to do that. Mwanzo kabisa, kidogo tu tuambie ulizaliwa maeneo gani, ulilelewa wapi, ulisomea maeneo gani ya Kenya hii, ndio tuendelee kutoka hapo.
Okay, mimi kwa majina ni Reverend Edna Tirimba. Nilizaliwa pale mahali inaitwa Londiani, iko Kericho County, na nikawa early child nililelewa pale.
Yes.
Na hata kusomea partly nilisomea Londiani, ndio tukahama tukakuja hapa Nakuru. Muda mrefu wa maisha yangu naweza sema nimelelewa hapa Nakuru, licha ya kwamba kuzaliwa ni kule Londiani.
Yes. All right. Na katika maisha yenu bado mkiwa wadogo, sijui kama mlilelewa church, wazazi walikuwa namna gani?
Wazazi wangu, especially my mother, kwa sababu ndio alitulea sana. Babangu alikuwa mtu wa kufanya kazi ya serikali, so alikuwa nje muda mrefu.
Yes.
Mamangu alikuwa muombezi sana na alitulea kwa njia ya Kikristo na akawa ametukuza kwa kule kutambua na kujua kwamba ni Mungu tu. Sisi tulilelewa kujua kwamba it's only God.
Yes.
Wokovu wangu naweza nikasema kwamba katika ule utotoni mimi wokovu ilikuwa ni tu ni wa mzazi. Mimi sikuwa ati stable sana ati ningesema kwamba ningekiri kwamba ati nimeokoka sasa ama nini. Ni ile tulikuwa tunaenda tu, ni desturi, tumefunzwa kwamba tunakuwa na ibada jioni pale nyumbani, tunaenda kanisani every Sunday, lakini hiyo haikuwa ati ndio ilikuwa ndani yangu.
Okay. Unaenda juu wazazi wanaenda kanisa, lazima nawe pia uende.
Wanaenda, niende kwa sababu si nyumba Sunday zimefungwa, unarudi kwenda wapi? Kanisani.
Later on baadaye ulikuja na ukaconfess ulipoelewa wokovu ni nini.
Kabisa kabisa. Na hata hiyo kulelewa kwa familia ambayo ilikuwa inamjua Mungu ndio imenifikisha hapa mimi.
Yes. Baadaye ulipata familia?
Baadaye Mungu alinipatia familia, nikapata mume na akanijalia watoto watatu.
Yes. We thank God for that.
Thank you, thank you.
Najua leo umekuja kuzungumzia, because hatutaki kukaa sana, kuhusu mambo ya cult ambayo inasumbua watu wengi sana. Labda kwa mtu ambaye anasikia jina cult, because umepitia hapo, in your own interpretation, tunaposikia kuhusu cult tunazungumza kuhusu nini?
Ukisikia mtu anakwambia cult, kitu ya kwanza billboard yao hivi sio cult. Billboard yao ni kanisa, wanamwabudu Mungu na hata wanamwabudu na wanajua Yesu pia.
Kila kitu.
Kila kitu wanajua. Lakini sasa kuna kitu ingine fiche ndani yao na utakuja kuigundua baadaye.
Hautaigundua hivyo mwanzo. Hapana.
Oh, kwa hivyo unapoingia kwa cult, hauingia tunajua unaingia kwa cult.
Hapana, hapana.
Unaingia ni kama kanisa yote ile.
Unaingia ni kanisa, watu wamevaa kola, watu wako na suti.
Ah.
Sio watu ati wamejipakapaka, hapana.
Aha.
Ni kanisa tu safi na viti mzuri na madhabahu.
Eh. Mm. Yes. Lakini bado ukiingia kule ndani unaweza haraka kutambua kwamba huku kuna kitu wanafanya funny. Unaweza?
Unaweza, unaweza kabisa, especially kama umetoka mahali kwingine, umelelewa kwa Kikristo, utagundua.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini kama hujalelewa kwa Kikristo, sasa maybe haukuwa na foundation yeyote ya Kikristo ndani yako, then wao watakubrainwash mpaka mwisho.
Mm. Yeah. Ninajua kwamba utatuelezea vile uliweza kuingia hapo, na because tuna lay foundation, labda vitu ambazo ni common kwa cult, kwamba kuna cult hii, ukienda kwa hawa, ukienda kwa hawa, ukienda kwa hawa, kuna common denominator, kuna kitu inakaa inafanana. Ni vitu gani labda basics ambazo natuambia ukiona hii ujue hapo kuna cultism, ukiona hii kwa kifupi tu mambo kama mawili matatu.
Kwa kifupi, mimi ninaweza nikaelezea tu kulingana na kile nilipitia.
Haya.
Kitu ya kwanza, hiyo kanisa ambayo nilienda na kumbe ni cult, haikuwa inasoma Biblia. Haikuwa inasoma Biblia. Walikuwa wanakuambia kuliko unasoma Biblia, si ununue gazeti usome. Haya, namba 2.
Ngoja kidogo. Kuna kanisa watu wasomi Bible.
Vizuri sana.
Sasa mkiingia ndani mnafanya nini?
Munaomba tu kwa ndimi, kwa ndimi, hivyo tu.
But hakuna mahali mtachukua Bible hivi
Hakuna mahali mtachukua Bible ati sijui verse gani, sijui nini, mpaka service iishe.
mpaka service ishe. Haya.
Ya pili, hawakuwa wanaomba with understanding. Ilikuwa tu ni ukifika pale unaomba in tongues. So mimi wakati nilikuwa mgeni nikiomba with understanding, watu walikuwa wanageuka hivyo, wanajua huyu ni mgeni. Watu wote hapo wana ile they flow in tongues. Yes.
Unapozungumza labda kuna mtu ambaye haelewi kabisa. Unapozungumza kuomba with understanding, unamaanisha nini?
Yaani ni hii kuomba ya Mungu Baba, tunakuja mbele zako, hiyo waombi hiyo, wanaomba in tongues.
Oh. So kama una ndimi
Kama una ndimi we utafloat hapo mpaka unyamaze, sababu unaona
ama unapika zako.
utaanza kuzipika mpaka muingiane kwa sababu hutaki kuwa the odd one out.
Yes.
Utaanza kuzipika mpaka mwisho zitaingiana tu. Hiyo environment peke yake with time utajipata nayo, umeanza unasikiza ya mwingine, unajaribu kuingia hivyo, unaingia mpaka unajipata.
Sasa wewe umeingia kwa kanisa, hakuna Bible, hapa ni ndimi peke yake. Wewe ulipoingia ulifanya nini?
Na
Ulijipata katika mazingira? Wewe ulijipata aje?
kujipata nilijipata hivi. It was very funny kwa sababu already I had my two kids.
Yes.
Huyu the third kid hapa katikati ya the second one and the third, hapa ndio iko maneno mazito sana. So already I had my two kids na nilikuwa naishi nao na mume wangu na niko na biashara nafanya.
Yes. Aha, aha.
So asubuhi moja mimi nimetoka kwa nyumba, nimekimbia mbio kwa sababu I was late, naenda kazini. Nikivuka barabara hivi nasikia nyuma yangu mtu ananiita Edna. Sasa kwa sababu aliniita na jina langu, nikageuka comfortably, nikamwangalia, nikaona ni mama ambaye sikumtambua. Na hakuwa ati mama, alikuwa katikati tu. Akaniambia, "Edna, Mungu amenituma kwako." Kuniambia hivyo na cause mimi nilikuwa mwombezi, nikamwambia ni sawa. Unasema nini? Akaniambia the Holy Spirit inaninenea kwamba lazima nataka niongee na wewe. Nikamwambia huwezi ongea na mimi saa hii kwa sababu ya masaa. Nikampatia namba yangu ya simu na yeye akanipea yake. Nikamwambia I will call you. Na nikavuka barabara nikaenda hivyo, nikamwacha hapo. Nikaenda nikafungua kazini pale, nikakaa, nikawa nikijiwaza, huyu mama mimi sijai muona, lakini ameniita vizuri sana kwa majina yangu. Conversation yangu na yeye haikulast more than 2 minutes. Na amenijuaje? Ah, nikasarenda hiyo story, but namba yake niko nayo.
Na usikii wasiwasi yoyote wewe saa hiyo?
Siku nilisikia. Lakini kidogo tena ninajicomfort kwa sababu ameniambia ni Roho Mtakatifu anamwelekeza kwangu. Ah, nikawachana nayo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikamuona kwa mlango mahali nafanya kazi, na sikuwa nimemwambia mahali mimi nafanya.
Ah? Eh?
Yes, nikamuona. Nikasa, of course nikamkumbuka. Na sasa hata sikuwa nimemuuliza anaitwa nani.
Tukasalimiana tu na tukaanza kuongea, ndio nikamuuliza, na ulijuaje jina langu? Akaniambia, unajua wakati Roho Mtakatifu anakutuma kwa mtu, anakutumanga na details zote.
Mm.
Akaniambia tu, wewe usiwe na wasiwasi, Mungu anajua kwamba umekuwa ukiomba sana na anaenda kujibu maombi yako. Na it's true.
Yes.
It's true, mimi nilikuwa naomba sana. Yaani nilikuwa nimejidevote, nilikuwa nimejipatia 2 days per week nilikuwa naendanga Mispa.
Mm.
Sasa wakati aliniambia kwamba Mungu ameona the struggle ambayo uko nayo, the prayer points ambazo uko nazo na anaenda kujibu.
Yes. Mm.
Sasa si mimi nikakubaliana na yeye cause ilikuwa ukweli.
Mm.
Na mambo mengi alikuwa ananiambia mimi yalikuwa ukweli. Sasa akaanza kuniambia tutakuwa tunaomba pamoja, na ananipea moyo, ananiambia tutakuwa tunaomba pamoja mpaka tuone Mungu amedhihirisha ile kitu yenye ameweka ndani yako. So akawa anakujanga oftenly, oftenly mpaka nikasahau kwamba alikuwanga stranger.
Mkakuwa marafiki.
Tukawa marafiki wa karibu, hata nikamuintroduce kwetu, watu wangu wakamjua, mimi nikaenda kwao, nikawajua, nikawacha kumuulizanga hata ulikuwa nani. Akaniambia mimi ni mhuduma na hudumu kanisa fulani. Sasa wakati alinielekeza hiyo kanisa nikaelewa iko pande gani, lakini sikuwa najua vile wanaabudu na nini, but nikajua hiyo kanisa na nikamwambia nitakuja.
Mm.
So nikawa nimeenda pale, tukawa sasa tunaombanga pamoja. Akaniambia wewe kuja kwa kanisa huko.
Mnaombea wapi sasa? Na yeye? Saa ngapi? Weekdays.
Weekdays.
Oh.
Weekdays akawa sasa akani engage sana. In fact
Before you continue, katikati wakati huu ameanza kuja kazini mwako na wakati umeanza kwenda kanisani, ilikuwa kama period na kiasi gani?
Karibu mwezi alikuwa alipersist.
Anakuja tu, anakuja tu.
Alipersist kabisa, na akawa ananiongelesha mambo ambayo masikio yangu inataka kusikia.
Mm.
So nami roho yangu ikafunguka kwake sana. Nikamueleza hata mimi ninajua kabisa na natamaningi Mungu kunitumia kwa njia kubwa, na ndio maana niko na hii prayer request. Sasa nampea hata prayer request zangu zote, tukawa tunaomba nini, tunaenda pale kwao kwa hiyo kanisa.
Yes. Zote.
Akaniambia sasa hiyo kuomba in tongues. Na alikuwa anajua kuitafsiri. So sijui kama alikuwa anatafsiri ukweli. Just I cannot tell.
Yes. Lakini wewe ukiomba in tongues, before ulikuwa unaomba in tongues wewe?
Anatafsiri. Sikuwa naomba in tongues. Sasa si hapo ndio kustruggle, nilikuwa na struggle. Ananiambia wewe nena hivi, fanya hivi, fanya hivyo. Hivyo hata ukinena neno moja, wewe kwama na hiyo mpaka mwisho wa ibada.
He?
Hivyo Na huko ni hivyo tu kunena, mmoja anasimama ananena, mwingine anatafsiri, hivyo wanakaa chini, hivyo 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 mpaka ibada inaisha.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Alafu kuna wakati wa praise, na hiyo praise wako na specific songs zao. Si song yeyote.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Si yani songs nilisikianga huko sijaizisikia kwingine.
Oh, ni kama they are tailored only for that. Zao tu hapo.
Zao tu hapo.
Mm. Haya, sasa umeanza kwenda ibada sasa mpaka umeanza kuongea na lugha.
Mimi sasa
Wanatafsiri lugha zako.
sasa nikaingia ndani kabisa nikazama. But nikaulizanga hiyo maswali. Kwa nini hambatisani? Kwa nini
Usomi Bible.
amusomi Biblia?
Mm.
Kwa nini you don't believe in Trinity? Unaona? Wao walikuwa wanasema Mungu ni Mungu, Jehovah.
Mm.
Mambo ya kusema God the Son, the Father, the Holy Spirit.
Hawana hiyo.
Mungu ni Mungu.
Mm.
So the Trinity kwao hapana.
Kulikuwa na pasta huko?
Yeye walikuwa na bishop. Sasa hata huyu mama alikuwa ni pastor.
Mm.
Kulikuwa na bishop.
Mhm.
Kulikuwa naye.
Okay.
Na alikuwa highly esteemed sana. Hata mimi huyu mama nilikuwa namuogopa, yani nilikuwa naonanga, ai huyu sasa, yani naona kabisa ametumwa na Mungu kwangu.
Mm.
But nikakuanga na question mark kuhusu their mode of worship.
Yes.
Nikawa najiquestion, ninasikia kabisa this is not right, kwa sababu mimi nimelelewa mahali ninajua vile inafaa iende. But despite ninajua kwamba this is not right, lakini tena siwezi kujitoa kwake.
Kwa nini?
Sijui sasa amekuwa rafiki wa karibu sana, ameanza kuniengage sana, ananiita kwake, tuna nini, anakuja kwangu, tukakuwa close friends.
Oh.
Siku moja akanipigia simu akaniambia, mimi nataka leo jioni ukuje kwa sababu nina zawadi nataka nikupee.
Mhm. Mmekuwa marafiki ni sawa.
Haya, mimi tumekuwa marafiki sasa, mtu akikuzawadi kitu, anizawadi tu.
Ah, rafiki lazima. Eh.
Nikafika pale, akanipeleka mpaka kwa wardrobe yake.
Umeenda kwake home.
Akafungua kwa wardrobe akanitolea skirt suits mbili. Na zote zilikuwa blue in color. Akanipea, zilikuwa very smart, though si brand, but zilikuwa tu smart. Basi akaniambia mimi nimekuzawadi kwa sababu uko loyal sana to our doctrine na to our services, yani tunaona wewe unaweza kuwa pillar wa kanisa. So chukua hizi mbili safi.
Mbili.
Hata nikasema sasa kesho hata sipangi naenda kuvaa nini, naenda kuanza na hii kesho. Haya, si tukawachana hivyo. Mimi hata nikakuja tu nikaziweka, sija click anything. Asubuhi yake nikachukua hiyo moja nikavaa, nikaenda nayo kazini. Kufika kazini kitu saa 3 hivi, nimemaliza kupanguza, nimepanga kila kitu, nimekaa. Nikasikia very dizzy. Yaani dizzy ni kama hata nataka kuanguka.
Hmm?
Nikasema, nikajiuliza, na hii usingizi imenipataje? Nikaanza kujifikiria, si usiku nimelala vizuri, what's not happening? Mpaka kwa ile kiti yenye nilikuwa nimekaa, sasa nachapa mahydro, nikasema hapana. Hata customer akikuja, na hata hakukuwa na wateja, ilikuwa bado asubuhi. Nikasema wacha niingie hapo nyuma, kulikuwa na examination bed pale nyuma. Nikasema wacha niingie hapo, mimi nijitulize tu hapo, lakini mlango ya katikati ikuwe wazi. Such that customer akigonga gonga, mimi nitasikia.
Utasikia.
Si nimejiekelelea tu. Kujiwekelelea tu hivi. Kuna makelele mingi sana ikaingia kwa masikio yangu. Yaani kukakuwa na a lot of noise ndani ya masikio yangu. It's like sijui nini nini inapiga kwa masikio. Kidogo nikasikia joints zangu zinafunguka.
Hmm?
Every joint yangu nikasikia inafunguliwa. Ni kama kuna hizi joints hizi zinakuwa na maskru. Unasikia kabisa ni kama kuna tuscrew tunafunguliwa, tunafunguliwa. Then nang'ang'ana najiuliza kwani ni nini imetendeka?
Hmm.
Kidogo nikajiona, si examination bed iko hivi, nimelala. Kidogo nikajiona naanza kudepart kutoka, yani natoka into two.
Mm-hmm.
Niko juu na bado kuna mwenye the other me amelala kwa hiyo examination bed, na kuna another me nina ascend hadi nimefika kwa ceiling. Na najiangalia hivi nasema, na si ni mimi nimelala hapa chini. What's not happening? Ni nini mbaya?
Unajiona kwa kitanda, unajiona hapa katikati na bado huku juu.
Najiona kwa kitanda na niko pale juu. Niko juu, niko mara mbili.
Oh, mara mbili.
Kuna mwenye ako hapo kwa kitanda na ni mimi, na kuna mwenye ako pale kwa ceiling. Sijui ameshikiliwa na nini, bado ni mimi.
He?
Then mwenye anaweza think ni yule, si huyu.
Mhm.
Huyu namuona tu, si yuko hapa, but namuona. Mwenye ana think ni yule mimi mwenye niko pale. Nikajiuliza, na hii ceiling sitanigonga, kwa sababu naona naenda, sinafikia ceiling. Hiyo ceiling ikayeyuka. Nikapata nime go through hiyo ceiling, nimeenda, nimeenda nikakutana na mawingu, upepo mkali sana pale juu. Upepo inanipiga, naona hiyo skati ikipepea na upepo. Nywele nasikia zinapepea, na ninaenda, yani ninaenda kwa speed nyingine sielewi.
We?
But najiona. Ninafika mahali nasema na ule mimi ambaye nimebaki pale chini.
Mm.
Nikafika mahali nikaenda past mawingu, nikasikia kama nimepata ground. Although hakuna ground, lakini nikakanyaga chini. Kukanyaga chini nikaangalia mbele. Nikaona viumbe vya ajabu vingi sana mbele yangu. Vingi tu, vya ajabu ajabu tu. Siwezi, unless ningeenda na kamera huko ndio nipige.
Ni vitu kama watu, wanyama.
Kama watu, wanyama, maumbwa hivi, vitu tu, watoto, especially watoto wadogo wadogo.
Huh. Hmm. Hmm. Unaona ndio wale.
Ndio wale wanaongea.
Hmm.
Wanaongea, lakini sasa mimi nikakuwa dumb. Nimekuwa bubu. Nikijaribu kuongea haiwezi toka.
Mhm.
Nikijaribu kufanya chochote haiwezi. Nasikia hii territory si yangu. Niko na uoga mkubwa sana. Then katikati yao kukaemerge sasa mwenye alikuwa mkubwa kabisa. Na akaniuliza, are you Edna? Nikamwambia yes. Akaangalia kando na akasema, ni kama akasummon wenye walikuwa pande ile, akawaambia strike her with a deadly disease. Then wakati nilisikia hivyo, wakati niliona hivyo, kuna mshale ikanikujia.
Oh, we?
Mshale inakuja na moto hivi, inataka kunigonga. So nikastuka nikasema hii hainigongi. Nikasema tu jina Jesus, na wakati nilisema tu Jesus na ikapiga kona ikaenda kwingine. Na wakati nilitamka hiyo jina Jesus, so hata ile kuwa dumb ni kama ikapunguka, naweza nikataja jina Jesus peke yake.
Mm.
Vitu zingine siwezi weza taja.
Lakini bado uko huko.
Niko huko tu. Niko huko naona hiyo environment ni tofauti kabisa. So nikasema, oh, kumbe jina Jesus kama imeweza ile mshale imepiga kona ikaenda, kumbe hata hizi demons naweza nikazimaliza na hii jina. Nikawa ninataja hiyo jina wanaanguka, ninataja wanaanguka, ninataja wanaanguka, ninataja wanaanguka, mpaka nikawamaliza mbele yangu. Though nina struggle at some point nashindwa kupumua. Nang'eng'ana tu, naambia Mungu, just preserve my soul. Ninajua hapa mahali niko si pazuri, just preserve my soul.
Si pazuri.
Huyu mwenye amelala hapa chini, now my mind and, yani unajua mwanadamu anagonga sijui na soul, mind, what, haiyuko kwa huyu mwenye niliacha amelala. Hata sikuwa naweza kuconnect na yeye kabisa, but namuona. Na ni mimi.
Na unajua ni wewe.
Na ninajua ni mimi, hata najiangalia kidogo ninasema woi ule, hey. Then wakati nilimaliza hiyo kupigana nazo, haya mawingu mahali nilikuwa nimekanyaga, it's like ikafunguka hivi. Nikadondoka. Kutoka huko juu nakwambia yani wakati unatupwa ni kama kutoka kwenda kwa something bottomless.
Yes.
Nikapiga nduru nikianguka kutoka huko juu. Nduru ingine roho ni kama inataka kutoka. So katika ile kupiga ile nduru sikujua vile nilijireunite na ule mwenye alikuwa pale chini.
Na ule mwenye ako pale chini.
Nikapata, nikaamka. Ninatetemeka. Ninajiuliza nimekuwa wapi hapa? Nini imekuwa mbaya? Nikaamuka kwenda kuangalia pale, nikapata wateja wengi wamekuja tu wakienda, wamekuja tu wakienda.
Pale kazini.
Wamekuja wakienda, wamegonga gonga mpaka wameenda. Wengi tu wenye walirudi wakaniambia tumekuwa hapa tukagonga gonga, tunashindwa, tunaona mlango iko wazi, lakini hatujui umeenda wapi. Nikamwambia hapana, nimekuwa hapa nyuma tu. Ole, nyuma hapo hii muda yote. Then nikawacha. Jioni nilipofika nyumbani nikampigia simu.
Ule mama.
Nikamwambia hapa kuna vile leo nimepitia kitu inakaa hora.
Ngoja kidogo. Hiyo horo utatuambia. Kidogo tu mpenzi mtazamaji, tuko na Reverend Edna Tirimba anaongea kuhusu mambo ya cult. Kama hujasikia mambo ya cult na vile mtu huingia, bas tuko hapa kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo usiende mbali, we are taking a very short break. When we are coming back, atatuambia yule mama walielezana vipi. Usiondoke. Alright, and welcome back. Reverend, umesharudi kwa yule mtu ambaye alikuwa kule chini, sasa umerudi normal sasa. Umesema ukapigia yule mama simu. Ehe.
Akaniuliza ulikuwa umevaa hiyo skirt suit? Nikamwambia eh. Akaniambia usijali, hizo ni attacks tu za ibilisi, tutaomba, we will pray about it. Ai, nikamwambia aje sasa, mi na feel hapa kuna kitu iendi poa. Ati unajua sasa mtu mwenye ako na huduma kama hiyo yako, attacks kama hizo sijui nini. Yaani akajaribu tu kuni cool down. Nikasema ni sawa, but usiku huo nikaomba sana. Nikalilia Mungu nikamwambia mimi nasikia hapa kuna vile mambo hayaendi sawa.
Haiendi vizuri.
Na huyu mama sijaon, yani amekuwa tu rafiki yangu, sijui nitafanyaje. Nikaanza kuuliza Mungu ni wapi haiendi sawa. Kesho yake nikawa pale kazini, ikawa ni kawaida sasa.
Eh?
Whenever I am alone, whenever tu niko peke yangu, kitu kama hiyo ingeni strike tu. Inipate tu peke yangu, na nikawa sasa unakuwa uko dizzy sana every time. So ukifeel sometimes unakuanga tu dizzy dizzy, kuna dizzy zingine ambazo sio za kawaida.
Si za kawaida.
Nilikuwa na feel nijipate tu peke yangu hivi. Dizziness inanishika na inanihapenia hivyo.
Ukiwa humu ishai kufanyia?
Vizuri mara mingi sana, yani countless times.
Ha?
Countless times.
Ulikuwa unaishi kwa uoga?
Sana, sana. Mimi si kwa nyumba sikuwa izima stima. Sikuwa izima stima kwa sababu nilikuwa nazima tu stima hivi. Nikiingia tu kulala hivi, ninasikia tu nyumba all of a sudden bedroom inajaa masauti. Yaani tunakuwa wengi all of a sudden nikifunga tu.
Na wakati yote inatokea because ni kama umeanza kuvuta area siku nzuri, bado ulikuwa unaenda kanisani hiyo.
Sasa Bado nilikuwa naenda. Mahali nilikuja kuachana nayo ni wakati hiyo nikiwa kazini pale tena ikanihapenia tu hivyo. Na wakati nimetoka kutoka kwa mwili wa kawaida nikaingia hiyo the other nini body, within a twinkle of an eye nikajipata kwa compound kubwa sana. Na hiyo compound ilikuwa gated na ina manyumba smart na kuna wafanyikazi wengi sana pale ndani. Yaani wako busy, wengine wanaosha, wengine wanafagia, wengine wanafanya.
Na ni mchana.
Yeah. Then kuna mama alikuwa peke yake kwa hiyo compound. Nikamuuliza, "Can I talk to you?" Akaniambia ni sawa. Nikamuuliza hapa ni wapi? Akaniambia hapa ni kwa jela. Nikamuuliza jela gani? Akaniambia this is the famous prison ambayo ina accommodate captured souls in the world. Alafu nikamuuliza okay, iko wapi situation, yani iko situated wapi, location yake ni wapi? Akaniambia ni DRC.
DRC, Congo.
Congo. Nikamuuliza but I'm a Kenyan, how comes me najipata Congo? Sasa wakati tunaendelea ile conversation na yeye, kukawa na wanaume wawili sijui walitokea wapi, wanakaa mabouncer hivi. Wakanishika na wakati tu walinishika hivi ni kama tukasonga juu kidogo hivi to a higher ground now. Unajua huko hakuna force of gravity, hakuna nini. Mkisonga tu hivi mnasonga na mnafika. Tukasonga na nikaona kuna mlango ilifunguka. Wakaniambia nyamaza, usipige makelele because you are going to meet the king. Na nikaingia kwa hiyo ofisi. Pale ndani kukawa ilikuwa ni ofisi, kuna maofisi tu mingi, lakini kuna ofisi main na ilikuwa na meza na viti viwili. Kulikuwa na mzee ameketi, kama jamaa tu, si mzee sana, ameketi kwa hiyo meza na amevaa cape na ako na mandevu hivi, amewekelea kwa meza hivi ananiangalia. Akaniambia have a seat. Nikakaa hiyo kiti yenye ilikuwa opposite kwake, so tunaangaliana hivi. Na akaniuliza bado hiyo jina, are you Edna? Nikamwambia yes. Akaniambia are you aware kwamba tumekuwa tukikutafuta kuanzia 2001? Nikamwambia no, me I'm not aware. Then hapo maneno yako yamepimwa sana. Wakati yani ile yenye inaruhusiwa useme ndio mdomo inasema.
Inasema.
Ukitaka kusema mengine unakuwa dumb. Then akawa ananiongelesha na kizungu ya kiblack American. Then nikamwambia niongeleshe kizungu cha kawaida. Cause ya Black American it's like hatuelewani vizuri. Sasa akaniangalia tu akacheka na akaniongelesha na Kiswahili. Tukaongea na yeye alafu akastretch mkono wake. Licha ya kwamba meza ilikuwa kubwa lakini mkono wake ilinifikia mahali nilikuwa nimekaa. Na akanishika tumbo hivi na akachomoa kitu hivi. Mimi kumwangalia kwa mkono, it was a clot of blood. Kuna damu inatiririka hivi, ni kama kitu yani ka clot tu ya damu hivi. Then nikasikia uchungu sana wakati alichomoa hiyo kitu kutoka kwa tumbo yangu. Nikapiga nduru. Bado nikasema Jesus Christ, save my soul. Wakati nilitamka tu Jesus Christ, na hiyo area yote ikatetemeka sana. Na akaita wale mabouncer, akawaambia toa huyu mtu hapa. Already asha pluck something from my stomach.
Yes.
Akawaambia mumtoe hapa. Sasa mi wakanichukua yani ile juu juu, yani kama maaskari hivi. Kunifikisha pale kwa mlango wakanisukuma. Kunisukuma, unajua tena najipata niko kwa hewa, niko kwa mawingu huku juu. Niko na ninginia, niko na uoga, nashindwa sasa huku nitafanyaje nifike kule chini. Nikajiwachilia, nikaanguka, nikaona kulikuwa na kitu kama cliff somewhere on earth now.
Yeah.
Huku juu unaona earth. Nikaona kitu kama mlima na iko na cliff hivi. Nikajielekeza tu kwa nikakalia kwa hiyo cliff. Nikakaa hapo nikaangalia, bado dunia naona hii cliff ni kama tena haiyuko kwa earth, bado earth ni mbali. Tena nikasikia kitu imenisukuma tena kutoka kwa hiyo cliff tena nikakuja. Sasa ile kupiga nduru nika reunite na my body. Nikaamka. Hapo sasa ndio nilisema hiyo kanisa siendi tena. Hata wafanye nini siendi. Akawa huyo mama akawa ananipigia simu. Na unajua hii kitu sasa hiyo hakuna mtu anajua. Ni mimi tu najua ile kitu napitia. Isiyo testimony nimeambia mtu. But watu tu wanaona siku hizi huyu akai sawa.
Kuna umebadilika.
Unajua uko na uoga, uko na uoga kwa nyumba, unajua hapana, mambo hayaendi sawa. Ukilala ulali.
Sasa hiyo hakuna wakati nilikuwa naota kitu mzuri. Si nikwambia nilikuwa nikiingia tu kwa kitanda hivi, unasikia sijui nani anakutembelelea kwa kichwa, unasikia tu kwa kitanda mko tu wengi. Wengi, wengine wanapita kwa kichwa huku, wengine wanakukanyaga kichwa kwa pillow, sijui wengine unasikia sijui wanafungua wardrobe. Unasikia tu sasa wengine wanapanga manguo zako. Kwa corridor pale unasikia tu mkutano inaendelea, wewe unashindwa nini? Nini mbaya? So the only thing nikasema sasa, cause mimi sasa nilikuwa nishazoea hiyo kuomba na in tongues. Nikasema wacha nirudi kuomba maombi ya kawaida.
Yeah.
Ikawa ni ngumu kiasi. So nilikuwa nachukua Biblia na nachukua kitabu ya Zaburi. Inanisaidia kuomba maombi ya kawaida. So kujitoa pale.
Oh.
Nikawa ninaomba, ninaomba, ninaomba. Nikaomba kama miezi 2-3 nikiwa peke yangu, siendi kanisa kwingine.
Uko tu.
So unajua nikawa muoga. Nikiona mtu ananiambia mimi ni mtumishi wa Mungu, sitaki. Sitaki. Nikawa muoga, nikasema acha niombe peke yangu. Nikawa naomba peke yangu, naomba peke yangu. Then nikawa na aji, nikasema watoto wangu wawili wamekuwa wakubwa. Nataka Mungu nipe mtoto mwingine. Nikawa mjamzito. The first 1 month ikawa tu iko sawa. The second one, kuingia third, nikiwa tu nimetulia tu kwa nyumba. Nikaona tu the same vile walikuwa wanakujanga tu. Nikaona wamenitoa kwenye mwili wa kawaida, nimeingia kwenye huu mwili mwingine, na wameniinua, wameniwekelelea kwa kitu ilikuwa inakaa kama chuma. A very sharp rod imesimama hivi. Then wakanikalisha hapo. Hiyo chuma ika pierce through. Nikasikia vile imeenda mpaka ika pierce through the fetus. Na si eti ni kitu ambayo ni rahisi, ni uchungu sana. So nikapiga nduru, nikaamka. The third day hiyo ujauzito ukatoka.
Third day.
Exactly the third day huo ujauzito ukatoka.
Na ilikuwa umesema ni after 3 months, eh?
Hiyo ni 2 ikielekea 3 ikatoka. Then nikakaa hiyo story yote nimejikazia tu. Madaktari wananiambia ulifanya nini, sijui nini, ama ni kazi. Yaani hivyo tu, unajua watu watakuambia theory zao tu. Ama
Wakati mimba imetoka umeshuku ni ile maneno bado.
nashuku tu kabisa. Kwanza wakati hata inatoka najiulizanga, na ule mtu aliplakigi nini kwa tumbo yangu? Nikakaa nikaendelea tu na maombi, nikaendelea na maombi, nikajijaza, nikasema sasa hii next time sasa najua nimeomba ya kutosha, nitashika mimba ingine na nitazaa. Nikashika mimba ingine tena. The fourth month, the same same process. Naona kwanza nikijaribu kufungua tu macho hivi, naona tu vile machuma zinaasemboliwa hapo. Unasikia tu vile zina, yani kama kwa inaitwaje, kama kwa hardware.
Wa hardware.
Unasikia tu vile machuma zinafungwa sijui nini, alafu ninainuliwa na wekelelewa kwa hiyo chuma, ina pierce the fetus. And exactly the third day nikienda tu kuoga kwa bafu nikasikia maji imetoka. Ai. Nikakimbia hospitali, wakaniambia tena imefanya nini, imetoka. Sasa nikawa najua hapa sasa either ni mimi watakujia ama ni nini. Nikaingia uoga sana. Na over watu wananiuliza, we, najua uko na watoto wawili, kwanza shida iko wapi hapa katikati? Kwa huwezi sema ati ulikuwa na shida. Hii shida yako imeanzia somewhere katikati.
Katikati.
Nikaingia kwa maombi tu, niko tu kwa maombi peke yangu tu, peke yangu tu, peke yangu tu. Nikajijaza tena, nikashika mimba ingine. Na hiyo sasa nikasema nitakuwa nalala na Biblia, natembea na Biblia, hata karibu nitafune Biblia, niseme wacha nikule ikae ndani yangu. Ikaenda wakati iko the sixth month, kwa hata mtoto alikuwa anacheza. Tena the same same process, same same process. Tena nikasikia tu mtoto amekuwa pierced. Maji ikatoka. Nikakimbia hospitali. Hizi hospitali tu za kihindi kihindi hivi. Cause nikasema sasa mimi nataka niende ile hospitali ambayo ili wanilipishe the most expensive vile watataka.
Yeah.
Lakini kwa sababu mtoto already anacheza, mimi nikasema nitaenda niwaambie watoe waweke kwa incubator. Kwa sababu si maji already imetoka.
Oh.
So hakuna vile naweza sustain huyu mtoto. Waweke huyu mtoto kwa incubator cause anacheza.
Kufika pale ilikuwa jioni, wakaniambia fanya hivi, lala, very early in the morning tumecontact a very good gynecologist akuje aanze na wewe ili hiyo process iende vizuri, mtoto awekwe kwa nini. So ikifika 5, wakati nimetulia hivi, nasikia mtoto anatoka.
5 a.m.
Mtoto ametoka, gynecologist hajafika. Nikaita nasi nikamwambia ndio mtoto nasikia anatoka na ako hai. Nasi wakamchukua wakamweka hapo kando akiwa tu ako hai, lakini with some few minutes nikaona amenyamaza. Nikamwambia simumpeleke kwa nursery. Wakaniambia lungs zake hazija develop ya kutosha. Na sasa kwa sababu ilikuwa ni hospitali ya Kihindi, waliniambia sasa sisi hatuwezi kukudisposia. Wewe jua sasa mahali unapeleka.
Hey.
Ai, nikamwambia hamna mochari? Ati hapana, hospitali za Kihindi hazinanga hiyo. So mume wangu akafika, akaambiwa kwanza kabla hujashughulika kutoa mama, shughulikie hii mzigo ingine. Yani it was very painful.
Yeah.
Very painful. Alitoka sijui akaenda hizi za serikali, sasa itabidi uende kwa hizi za serikali sasa ndio wakushughulikie. Mwisho akamaliza akarudi akanitoa, tukaenda nyumbani. Akaniambia nimechoka. Mimi sasa mahali imefika, naita watu wako tujue kama kuna makosa imetendeka, kama kuna kitu tutatue. Akaita mandugu zangu na madada zangu wakakuja. Sasa
Hey, imekuwa serious hivyo.
wote wakafika kwa kauli moja.
Eh.
Wakafika kwa kauli moja wakaniambia usishike mimba ingine. Wacha ishie hapo. Hata kama unatafuta mtoto, wacha ishie hapo kwa sababu nao 3 na zote zinaenda hivyo. Hapana. Na ndani yangu ninajua kabisa hii ni battle, it's a spiritual battle. Na wakati mimi ilifika tani yangu kuongea, hata sikuongea maneno mengi. Niliwaambia mimi nimeomboleza ya kutosha. Na hii ndio siku ya mwisho mnakuja kuomboleza na mimi. Next time mkikuja, mtakuja tusherehekee.
Wow.
Na nikawaambia tu hivyo, mtakuja tusherehekee. Lakini sasa wao wakawacha wameniambia hatutaki kusikia umeshika mimba tena. Nikawaambia ni sawa. Ni sawa.
Lakini kwa roho yako umeamua tofauti.
Lakini ndani yangu nikasema, in fact hiyo jioni nikaambia Mungu, nao mimi sikuombi mtoto unipe mtoto kwa sababu ya ninataka mtoto. Ninataka unipe mtoto for a sign of victory.
Ah, wow.
Na nikamwambia nimeaibika ya kutosha. Sitaki kuaibika sasa. Mungu usiruhusu niaibike tena. Kwa sababu nilikuwa nimekonda yangu yote. Ninakaa kama sculpture tu. Nilikuwa nakaa kama mfano ya mwanadamu.
Yeah.
Yaani hata watu sasa wakaanza speculations, maneno tu, huyu sijui nini. Unajua watu wataongea tu.
Ile mambo ya watu mtaa kule.
Waliongea sana. Si mnaona hakuna watoto wanakaa kwa tumbo yake huyu hivi, yani wakaniongelelea sana. Na nikaambia Mungu, mimi nataka mtoto just for a sign of victory, nothing else. Sasa nikajua labda hii kuomba peke yangu kwa nyumba, na unajua imeprolong, nikiomba peke yangu siendi kanisa mahali. Nikasema hapana, wacha niende kwa neighborhood. Nasikianga kuna kanisa hapa na wanaombanga vizuri. Sunday moja nikajitokeza mimi mpaka pale. Hata sikusikiza mahubiri. Nililia kuanzia vile niliingia mpaka vile nilitoka. Mchungaji akaninotice akasema kuna mgeni ameingia hapa, though si mgeni sana, si ni wa neighborhood. Mama, shida iko wapi? Nione baada ya kanisa, baada ya ibada. So nikamfuata kwenda kwa ofisi nikamuelezea. Akaniuliza, na umeifanyiwa maombi ya toba? Nikamwambia, si kumwambia chochote, nikasita sita. Unajua ukisita sita wanajuanga hiyo, kama umeombewa huwezi sahau. Akaniambia kama umesita sita turudi kwa madhabahu. Tukarudi kwa madhabahu, akaniombea maombi ya toba, alafu tukarudi kwa ofisi. Nikamuelezea Kenya aliniambia hivi, mama, wewe unawatchigi movie za Nigeria? Nikamwambia eh. Akaniambia unadhaningi wale watu they are just entertaining. Wale watu pia wanafunza. So na mahali wewe umeenda ukajiingisha, wewe unajua mwenyewe hii vita yako mimi siwezi. Huyo ni mchungaji.
Alikwambia hivyo?
Aliniambia tena kwa macho live, akaniambia mimi hiyo siwezi. Siwezi kwa sababu hiyo sio maombi tu, hiyo ni vita. Na hapo kunaweza kuwa na majeraha na akaniambia hiyo majeraha yakikuja uyakubali. Hey, sasa akanitia waziwazi tena zaidi. Nikasema ni majeraha gani tena itanipata zaidi ya yale yamenipata. Akaniambia mimi kwa saa hii Yani aliji-excuse. Akaniambia kwa sahi, licha ya kwamba mimi ni mtumishi, I'm not that prayerful. Niko kwa class, bado ninasoma. Na hii yako inataka mtu ambaye ako prayerful. So wewe tafuta mchungaji mwenye atakusaidia. Nikamwambia mimi sitoki hapa. Nikalia sana. Akaniambia basi fanya hivi, wacha nikuitie my intercessors. Akaniitia intercessors wa sita wake wa kanisa. Akaniambia wewe songa uwaelezee huko. Hata akaniambia mimi msiniambie kenye mtaamua, na akaendelea na shughuli zake. Akaniambia wewe ongea na ma intercessors huko msaidiane. Au ma intercessors wakaonekana so energetic, nikawaambia juu juu sasa. Then wakaniambia tufanye hivi, mahali tunaanzia ni kwako. Tutachukua mafuta twende tu anoint kwako na kiberiti, tuchome whatever ulitoka naye huko. Hivyo ndivyo tulifanya, tukakuja mpaka kwa nyumba, tukafanya maombi, tukafanya anointing, tukachukua hizo manguo. Unajua alikuwa amenipatia zawadi mingi, tu zawadi twingi.
Oh, si nguo tu.
Vibeti nini, alikuwa amenipatia tu vitu vitu.
Allah.
Nikazitoa zote, tukachoma na tukakuwa na program ya maombi. Tukasema tutakuwa tunapokezana maombi. Tukajiprogram na tukaanza maombi. Tukaomba, the first week ilienda tu sawa. But the second week nika realize tumepungua. Tumekuwa watatu. Kitambo second week inaisha, nimebaki peke yangu. Hakuna mtu tena kwa maombi.
Mwingine mwenye anakuja.
Hakuna, hata nikiwapigia simu wachukui.
Hey.
Hakuna mtu anachukua kati ya the six intercessors.
Ngoja kidogo. Inaonekana safari bado ni mrefu, sio?
Mrefu sana.
Haya. Sasa ninaomba hivi kwa sababu hatuwezi maliza leo. Katika kipindi kijacho urudi hapa utuelezee umeingia mpaka tena kanisa, umeanza kuombewa, watu ndio wamepotea. What followed from there? Hiyo itakuwa ni next episode. Kwa hivyo utarudi papa hapa. Na basi mpenzi mtazamaji, tuko na Reverend Edna Tirimba ambaye amekuja kutuelezea kuhusu mambo fiche ambayo wanakuwaka na mambo ya cult. Labda hujui unaingiaga aje huko. Yeye ni victim, ni mwadhiriwa wa mambo ya cultism. Testimony yake haijaisha, nadhani ndio hata ako nusu. In the next program atakuwa akiendelea kutuelezea zaidi mambo mengine ambayo alifuata na vile ambavyo aliweza kushinda hii vita. Ni kipindi cha Uhalisia. Mimi naitwa Paul Kagi kwa niaba ya crew mzima. Bye for now.